Naam, kule Nyatike, kaunti ya Migori, maendeleo duni ya miundombinu, ukame na njaa vimeathiri pakubwa wanafunzi wenye shule ya msingi za eneo hilo kutokana na ukosefu wa chakula. Wanafunzi wengi wanashindwa kurejea shuleni mchana kutokana na uhaba wa chakula na njaa inayoathiri eneo hilo. Joshua Okeyo Oremo, mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa shule hiyo, anasema kwamba wanafunzi wengi katika eneo hilo wanalazimika kujikimu kwa mlo mmoja tu kwa siku. Hatua hiyo inaibua wasiwasi kuhusu uwezekano wa wanafunzi kurejea shuleni zitakapofunguliwa.
As you can see, the school covers almost a population of 3 locations. Currently, when the students go, the pupils go back for lunch, because you know, the according to, you know, the economy is now so rigid, and if they go, because they lack food at their home, they can go, they don't come back because there's no food.
If a child goes back for lunch, she or he gets nothing, and she cannot manage to move from where she's coming from or where he's coming from to back to school. That brings a shortage even in the class. A class of 50 in the afternoon, you may find it with about 20 children.
I was requesting, because of this community, our school to be considered for that program. At least that will increase the high enrollment, because some of the children stay at home. And if the program is introduced, it will be very healthy and the learners will continue learning well without any problem.
Na maandalizi ya kuandaa awamu ya 8 ya kongamano la ugatuzi yamefikia